Uhari gani mwana Steam TV, uhari gani mwana michezo, karibu tena dimbani tuweze kuzungumza michezo kiundani zaidi ndani ya Steam TV. Kubwa zaidi ninakwenda kukuangazia NBC Premier League, michezo ambayo inaendelea mapema leo hii, lakini pia kubwa zaidi tunakwenda kuiangaza Simba Sports Club ambayo inakwenda kutupa karata yake dhidi ya Tabora United, ambapo mchezo utachezwa siku ya leo kwenda kuamua Simba anakwenda nafasi hipi na Tabora United anakwenda kufanya kitu gani kupitia mchezo huu ambao anakwenda kucheza na mwana Lunyas. Mwanzo mwisho utakuwa nami Steven Mapunda ndani ya Steam TV, lakini pia nitakuwa naye Munili Duma ambaye tunakwenda kupitishwa moja kwa moja kwenda kuangalia mambo kadha wa kadha katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Tabora United. Munili Duma, inakuwaje ndugu yangu?
Naam Ah, heri
Mambo yanazidi kuwa mambo.
Mambo mujarabu kweli kweli.
Na ligi ndo inaelekea ukingoni sasa.
Ligi katafunika katafunua. Amefikia hapo. Ukizembea unashikwa chini.
Kabisa kabisa.
Naam.
Naona Simba sasa toka amepewa Pep Guardiola mnene, mzee wa boli itembee, amecheza michezo miwili. Mchezo wa kwanza anatoa sare, mchezo wa pili anaibuka na ushindi mnono, magoli mawili, point tatu muhimu kabisa. Anakwenda kutupa karata nyingine mapema leo hii dhidi ya Tabora United. Nini tutaraji kuona na changing ambazo anazifanya Pep Guardiola mnene?
Mr. Surprise. Kocha pekee toka nchi ipate uhuru mzao aliyevusha timu kwenda klabu bingwa kushinda mechi nne away na nyumbani na ugenini.
Ndio.
Hajawahi kutokea mwingine. Nafikiri kuna haja sasa Simba kumwamini Juma Mgunda kumpa timu moja kwa moja. Kama vitu ambavyo Juma Mgunda wageni wamevifanya, Juma Mgunda tayari kashavithibitisha. Kashapeleka timu makundi. Hakuna mgeni aliyekuja akapeleka timu makundi klabu bingwa pasipo kuruhusu kufungwa ugenini, lakini Juma amefanya hicho kitu. Tutaangalia mechi ya leo, tunaona the way ambavyo Juma Mgunda anafanya rotation ya kikosi kila kukicha. Ukiangalia namna ambavyo ameanza kuamini vijana ambao tayari tulianza kuona hawana kitu ambacho wanaweza kufanya ndani ya Simba, lakini namna Juma Mgunda anavyofanya, Juma Mgunda ukiachana na ukocha tayari ni mzazi baadhi ya vijana ambao wanacheza kwenye soka letu, namna ambavyo amekuwa akiwabadilisha, namna ambavyo amekuwa akiwajenga wachezaji hawa, anawajenga kwa kuwaongeza morali. Juma Mgunda ndiye aliyekuja kumuibua Kibu Denis wakati Kibu anaimbwa hawezi kufanya kitu, hawezi kufanya kitu. Juma Mgunda wakati kapewa timu kama nani kocha wa muda alikuja akafanya kitu, Kibu Denis akawa kwenye ubora kweli kweli. Nafikiri kuna haja sasa ya viongozi wa Simba kuangalia namna ambavyo wanaweza kumuimarishia maslahi na kumuimarishia benchi la ufundi Juma Mgunda. Naamini anaweza akafanya kitu ndani ya Simba. Ukiangalia kina Salehe Karabaka, tuliona namna ambavyo kipindi cha Benchika hawapewi nafasi, lakini ukiangalia mechi ambayo Salehe Karabaka dhidi ya Mtibwa akapewa nafasi, ana ndibo mpira kwa spidi, anautema, anaenda kuomba, anafunga goli. Ni vitu vichache sana namna ambavyo wachezaji wa Simba wamekuwa wakicheza katika msimu huu. Ni muda mara chache sana kuona namna ambavyo mchezaji anakuwa na spirit ya namna ile. Kwa hiyo nafikiri Juma Mgunda kuna kitu ambacho ameongeza hasa kwa vijana kuwaaminisha kwamba wanaweza kufanya kitu ndani ya Simba.
Hivi ndivyo Munili Duma anavyoanza kwa kusema kuwa Juma Mgunda anastahili kuweza kupewa wakati mzuri zaidi ndani ya klabu ya Simba. Nilikuwa nikipita mitandaoni na kuweza kutazama baadhi ya jokes mbalimbali ambazo mitandaoni zinatembea kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na mitandao mingine.
Yeah.
Wanasema kwamba Simba Sports Club na Juma Mgunda ni sawasawa na zile ndoa za ndugu zetu Waislamu kipindi cha Ramadhani wanaoa kwa ajili ya futari.
Ndoa za uji.
Ndoa za futari. Ikishaisha mambo ya futari ndoa imevunjika. Sasa kwa staili hii kwa Juma Mgunda, kwa hiyo kwa maelezo hayo anastahili kuweza kupewa muda zaidi ndani ya Simba Sports Club.
Kuna wageni wamekuja hapa ndani ya Simba hawajafanya kitu ambacho Mgunda amekuwa akifanya. Ukiangalia hata wakati mara ya kwanza akapewa timu alifungwa mechi moja tu dhidi ya Azam. Kama kufungwa makocha wengi sana wanafungwa. Kama kutengeneza timu ambayo inacheza mpira, hakuna kocha ambaye unasema Juma Mgunda alimzidi kwenye kutengeneza timu ambayo anasema bora itembee kama ambavyo anasema. Amekuwa akitengeneza timu ambayo inacheza mpira mzuri kweli kweli. Ukitaka kuangalia hata kwenye wakati anatoka Coastal Union alitengeneza Juma Mgunda ndo katengeneza kina Bakari Nondo Mwamnyeto, Juma Mgunda katengeneza kina Twaha Ibrahim Messi wa Tanga huyu.
Juma Abduli katengeneza kina Abdi Banda.
Juma Mgunda.
Juma Mgunda huyu ambaye sisi wa Tanzania tunashindwa kumpa heshima yake. Juma Abduli, Juma Mgunda ni kocha ambaye
Kuna nini, kuna Abdul Suleiman Kisop.
Abdul Suleiman Sopu katoka Simba B ya vijana kaenda kule kamwaminisha, kamtengeneza akawa striker bora kabisa, anaenda kufunga hat-trick kwenye fainali ya FA dhidi ya Yanga. Juma Mgunda katengeneza kikosi bora kweli kweli, hata ukiangalia wakati yupo Simba Queens mpaka sasa hivi Simba Queens wanahitaji alama 3 kubeba ubingwa, kaacha yeye kule. Namna ambavyo timu ametengeneza, ukiangalia hata Simba Queens wanapocheza, ametengeneza muhimili mzuri kweli kweli, timu inacheza kwa kuonana kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini umefika wakati wa Simba Sport Club kumwamini Juma Mgunda, namna ambavyo amekuwa akitengeneza shape ya ulinzi, shape ya kiungo, shape ya ushambuliaji. Ni timu ambazo Juma Mgunda ukikutana naye ukubali vitu viwili, anaweza akakubonda na kukuchezea mpira kweli kweli, na anaweza kukufunga goli moja lakini kulirudisha ufanye kazi kweli kweli. Kuna muda huwa anasalitiwa na kikosi ambacho anakuwa nacho, hasa mechi ya Namungo ambayo itoa sare, nafikiri Kennedy Juma aliweza kumsaliti Juma Mgunda, lakini for me naamini kama Juma Mgunda viongozi wakafanya usajili wa kueleweka, wakamwongezea benchi la ufundi likawa lina watu makini kweli kweli, naamini Juma Mgunda anaweza akafikisha timu nusu fainali kuliko kocha mwingine.
Hivi ndivyo Muniri Duma anavyoendelea kusema kuwa ana imani kubwa sana na Juma Mgunda, kama vile ambavyo anaweza akapewa nafasi ya kutosha kabisa ndani ya Simba Sports Club, basi ana nafasi ya kuweza kufanya makubwa, kwa sababu hakuna makubwa ambayo yamefanywa na wageni ambayo Juma Mgunda hajawahi kufanya. Ameyafanya, lakini pia anapewa nafasi finyu sana katika kuweza kutekeleza majukumu yake. Lakini pia itakuwa ni tunu kwa taifa letu kwa kocha mzao kuweza kuifikisha mbali Simba Sports Club. Muniri Duma, hebu tuingie haraka kwa haraka haraka tuweze kuangalia mchezo huu wanaenda kucheza dhidi ya Tabora United, walina asali hawa.
Naam.
Nini ambacho tunataraji kwenda kukiona?
Tabora kuna kazi kubwa sana anatakiwa kufanya, hasa ukiangalia nafasi ambao wako kwenye msimamo, wako nafasi ya 15, hawa watu wana alama 23 bila shaka. Kuna kitu ambacho Tabora ili watoke kwenye ile ungo wanatakiwa wakifanye zaidi. Ukiangalia namna ambavyo wamecheza kwenye mechi dhidi ya Yanga kwenye FA mpaka wanatolewa na Yanga, kuna kitu cha tofauti wamecheza, wameonesha wanacheza kwa spirit kubwa kweli kweli, lakini kinachowasaliti Tabora ni namna uzoefu ambao wako nao, hawana uzoefu kwenye haya mashindano. Siku zote huwa wanapenda kusema mchezaji husika wa mashindano huwa anacheza kwa mashindano husika. Nafikiri ugeni wa Tabora utawarudisha kule ambako wanatoka kama hawataongeza umakini. Wanaenda kucheza na Simba ambayo inahitaji nafasi ya pili kwenye msimamo ili kashiriki klabu bingwa msimu ujao. Na Simba wanacheza Chamazi, japo kiwanja cha Chamazi kwa Simba kimekuwa kigumu, lakini sioni kama Tabora wanaweza wakafanya kitu cha tofauti dhidi ya Simba siku ya leo. Namna ambavyo Simba wamecheza kwa siku za hivi karibuni chini ya Mgunda, wanacheza kwa maelewano makubwa sana, wanacheza kwa kuonana. Naona Tabora watakuwa kwenye siku ngumu sana, hasa ukiangalia mechi ya kwanza Tabora alifungwa goli 4 na Simba, lakini ukiangalia Simba anataka ashinde ili mechi dhidi ya Azam kwake isiwe na presha kubwa, maana kama Simba atafungwa au atatoa sare dhidi ya Tabora mechi ya leo, ina maana mechi dhidi ya Azam tarehe 9 kwake itakuwa ngumu kweli kweli, kwa sababu matokeo tofauti na ushindi hayatakuwa anampa nafasi ya kuwa nafasi ya pili.
Tabora.
Ina maana kama anahitaji kuwa nafasi ya pili, anapaswa ashinde viporo vyake vyote kisha mfunge na Azam. Kwa hiyo nafikiri Tabora atakuwa na game ngumu kweli kweli siku ya leo.
Tabora atakuwa na game ngumu kwelikweli siku ya leo, na tukiangalia Tabora toka wamalize mchezo na Dar es Salaam Young Africa hawakuondoka jijini Dar es Salaam, wamebaki mpaka hivi sasa wakiwa wanajiandaa mechi dhidi ya Simba Sports Club.
Walibaki hapa. Naam.
Huoni kwa maandalizi ya staili kama hii yanakwenda kuwapa ugumu zaidi Simba Sports Club?
For me, timu inayocheza mara kwa mara ndio inakuwa kwenye consistency ya kupata ushindi kuliko timu ambayo haichezi mara kwa mara. Kwa sababu unapokuwa upo umetulia muda mwingi, kuna fatiki ambayo timu inakosa. Kuna namna ambavyo timu inakuwa haipo kwenye mashindano muda mrefu, ndivyo ambavyo inaupoteza umakini wa mashindano. Timu inayocheza mara kwa mara kwenye mashindano ndio inakuwa na nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuliko timu ambayo haichezi mara kwa mara. Tumeona namna ambavyo timu nyingi ambazo zinakuwa hazipo kwenye game muda mrefu zinapokuja kucheza mechi zinakuwa zimepoteza muunganiko wa timu mara nyingi. Kwa hiyo nafikiri Simba ana nafasi kubwa siku ya leo dhidi ya Tabora kuliko Tabora kuwa na nafasi dhidi ya Simba.
Tunaona Simba wanamkosa Chama, Wanamkosa Kibu Dennis
Wanamkosa na Luis Jose Miquissone.
Na Jose Miquissone. Hatuoni kwamba hapo pia kuna ugumu unaingia katikati?
Timu ya Pep Guardiola nene, for me sioni upungufu kwa sababu Juma Mgunda amekuwa na surprise mara nyingi sana. Ukiangalia hata mechi zote ambazo amecheza hizi mbili, sawa, Mtibwa yupo kwenye hali mbaya kwelikweli, ana alama 17 nafasi ya mwisho, lakini timu anaenda kucheza nayo ndio zile zile ambazo ziko nafasi ya chini. Kwa hiyo nafikiri Mgunda kama atawakosa hawa watu dhidi mechi ya Azam itakuwa pengo kubwa, lakini kama dhidi ya Tabora, timu kama Tabora haiwezi kuwa na pengo kubwa sana kwa Simba, kwa sababu Simba ana kikosi ambacho kikubwa kina uzoefu dhidi ya Tabora. Saido Ntibazonkiza yupo, ukimwangalia Ngoma yupo, ukimwangalia kina Shemaroni Fondo yupo. Hiki ambacho nimekuwa nikisema mara kwa mara, hasa eneo la ulinzi, Shemaroni Fondo akipewa kijana kama Hussein Kazi, kuna kitu kinafanyika, ndicho ambacho Hussein Kazi alikosea dhidi ya Yanga, dhidi ya Mtibwa akarekebisha, akacheza superb kweli kweli. Nafikiri Hussein Kazi kama atapewa muda wa muda mrefu wa kucheza ataaminika. Namuona Hassan Isiaka mpya ndani ya Simba.
Hassan Isiaka mpya ndani ya Simba anakuwa Hussein Kazi ambaye ni kijana mujarabu kabisa huyu ambaye anaweza kufanya mambo mazuri katika eneo lake la ulinzi. Hivi ndivyo Munil Duma anavyohitimisha kwa kusema kuwa
Na bwana Barua bwana kutoka prison karejea huyu mwamba. Namna ambavyo alikuwa akicheza Tanzania Prisons, alikuwa na dribble vizuri kwa speed kweli kweli, namna ambavyo alikuwa akipeleka timu mbele ndicho ambacho ameanza kukifanya sasa. Barua karejea, kile alichokuwa akifanya Tanzania Prisons ndicho anaanza kufanya ndani ya Simba. Nafikiri Juma Mgunda akamkumbusha namna ambavyo alikuwa anacheza kule Tanzania Prisons. Amekuwa kwenye hali nzuri kweli kweli, anacheza kwa kujiamini. Mwanzo alikosa kujiamini, nafikiri muda mwingine sisi wa Tanzania hata lugha huwa zinatupoteza. Kwa hiyo nafikiri yupo na mwalimu ambaye anaweza akamwambia mimi ni baba yako na kuelekeza, cheza kwa kujiamini, utakapokosea nitakuelewesha, tofauti na lugha. Huenda Benchika alikuwa anaongea lugha ya kumuelewesha, lakini huenda yeye alikuwa anahisi kama anampanikia. Kwa hiyo nafikiri Barua anarejea kwenye kiwango bora ambacho alikuwa nacho Tanzania Prisons. Muda ambao atapewa kwa mechi hizi ambazo zimebaki, naamini Edwin Barua, Ladack Chasambi na Saleh Karabaka ni maandalizi mema sana kwa Simba kwa msimu ujao.
Hawa ni mazao mazuri kabisa ambayo yanakwenda kuisaidia Simba Sports Club katika msimu ujao, lakini vita iliyopo ya sasa wahakikishe kuwa wanaishia nafasi ya pili kwanza ili kuweza kujihakikishia kuweza kushiriki michuano ya kimataifa katika klabu bingwa barani Afrika. Maisha ambayo wameyazoea Simba Sports Club kucheza klabu bingwa barani Afrika na kuweza kuwatesa vigogo mbalimbali wa bara la Afrika. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama ya kengele, bonyeza, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kupata update mbalimbali zinazokuwa zinahusu michezo zitakazokuwa zinajiri ndani ya Steam TV.